Kabla ya kuwa bondia, pale nyumbani kuna timu ambayo mpaka sasa hivi ipo na nafikiri kwa sasa inafanya vizuri. Nilikuwa nacheza mpira football, lakini mpira ilikuwa sio hati yangu, sababu nilikuwa napenda kukaa namba 9 au namba 10, lakini katika mechi 9 au mechi 8 naweza nisifunge hata goli moja. Sasa na striker wa design hiyo ina maana ana faida. Striker inatakiwa katika mechi 3 4 ufunge hata goli moja, 2, 3, lakini katika mechi 9 10 hata goli moja situpii. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba mchezo wa mpira huu sio mchezo ambao labda unaweza ukaja kunitoa kimaisha, sababu na sisi maisha yetu ya Tanzania wengi asilimia tunatoka katika hali za kimaskini. Kwa hiyo niliamini kwamba kipaji kinaweza kikanitoa. Kwa hiyo nilivyoona kwenye mpira sina bahati napo, kaja nyumbani nikamwambia baba pamoja na mama kwamba nataka niingie kwenye boxing. Nikiangalia pale nyumbani kwetu au pale mtaani kwetu huwezi kupita nyumba 3 au 4 bila kukuta nyumba moja kwamba kuna mtu ambaye anacheza ngumi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kupata support na kampani ya marafiki kwenye boxing, lakini tatizo lilikuwa nyumbani kwa wazazi. Baba alikataa katakata, lakini kama unavyojua bwana, mama siku zote anakuwa moyo. Kwa hiyo nilijaribu kumbembeleza mama na kumuomba. Mama alichoniambia kwa baba yako hataki ucheze mchezo wa ngumi kwa sababu ni mchezo wa hatari, unaweza ukapigwa ngumi za kichwa ukawa chizi au ukafa ulingoni. Umeona? Nikamwambia mama kwamba michezo yote mbona michezo ya hatari, sio ngumi tu. Mpira unaweza ukavunjika, basketball unaweza ukavunjika, au hata vile vile kukupelekea ukafa mpaka kwenye uwanja. Kwa hiyo sio ngumi tu, ngumi ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo naomba mama ongea na baba. Kwa hiyo niliamini kwamba simtafute mjomba wala nani wala nani, nimtumie mama. Mama kweli kaongea na mzee, akamuelewesha kwamba bwana kijana hivi na hivi, basi nikapata ruksa. Umeona, nikapata ruksa na nikapata baraka za wazazi. Lakini changamoto zilikuwa nyingi sana, sababu mwanzo ulikuwa mgumu kucheza ngumi kweli, lakini vifaa vya mazoezi vilikuwa hafifu. Umeona, lakini sikukata tamaa. Niliamini na nilisema kwamba naingia kwenye mpira nimeshindwa na mpira siuwezi. Naingia kwenye boxer na naamini hakuna mtu aliozaliwa anatembea. Umeona? Mdogo mdogo ipo siku nitafika. Kweli nianza mazoezi taratibu taratibu, lakini ifikia kipindi sasa wakati naanza sasa mwaka mmoja mbele, mzee naye mazingira ya kazini yakawa yamemwendea kushoto kidogo. Kwa hiyo hapo ndipo changamoto zilipoanza kuzidi. Naenda mazoezini, nimerudi nimechoka, nimeloa jasho, najimwagia maji, najua nafunua nitakuta labda wali au ugali, lakini nakuta empty. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, nafunua tu nakuta silesi mbili za mkate na chai nusu kikombe, nakunywa na lala usiku, kesho asubuhi mazoezi. Shukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo sikukata tamaa.
Kile kitoto kilikuwa kinacheza mpira na watoto wenzie, nikawa nakiona spidi yake ya mpira, nikawa nakiona spidi yake wakitilafiana, nakiona jinsi kinavyopigana pigana na watoto wenzie, nikaona hichi kitoto kitakuwa kizuri sana. Nikawa nakitania shemeji, njoo mazoezini shemeji, nikutrain. Basi kikaja mazoezini kiko kidogo, na nikapata ruhusa kwa babake na mamake, wakaniambia bwana wewe si unataka kukitrain? Kitrain. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Tanzania wote kitu ambacho kiko wazi kabisa. Nimefanya utafiti mkubwa sana nikiwa kama mwalimu wa ngumi, na ni kweli Tanzania nembo yetu sisi ni boxing.
Tuna vipaji tangu enzi za wazee wetu nyuma. Wazee wetu wamefanya mambo mazuri sana, kina Mlundwa, kina Kinyogoli wamefanya mambo mazuri sana. Na sisi tuna vipaji haswa vipo, lakini havipewi sapoti. Lakini kama vinapewa sapoti, Tanzania itajulikana kwa ajili ya boxing, sio kwa ajili ya michezo mingine ambayo tunaitolea macho, lakini haina mwelekeo yoyote. Kweli watu wanapewa support kubwa sana, wadhamini chungu mzima, lakini kwenye boxing hatuna sisi sponsor wala nini. Bondia anaondoka tu kama yeye yeye. Punch bag ya bondia utakuta eti tairi kafunga tairi, au anapiga ukuta ndio punch bag. Hana hela kununua punch bag. Pads hamna, vifaa hakuna, lakini tunafanya mazingira kwenye mazingira magumu, lakini hapo hapo tunacheza ngumi nzuri. Yaani Tanzania nembo yetu sisi ni boxing. Serikali iwekeze kupitia boxing, au wadau wa ngumi wawekeze, tupate masponsa. Boxing itafika hatua kubwa sana na Tanzania itakuwa ni nchi moja ambayo imepiga hatua kubwa sana katika ulimwengu wa boxing kuliko michezo mingine yoyote, kwani kuna watu wana vipaji vya hali ya juu.
Challenge katika mchezo wetu wa boxing maana imekuwa si yangu tu au sio kwa upande wangu tu, ni kwa mabondia wengi, kwa sababu mchezo wetu ni mgumu na mchezo huu ni hatari. Kwa hiyo tunacheza fight nyingi sana hapa za Bongo, lakini maisha tunayoishi tofauti na majina tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba ninaamini na ipo siku tutakuja kuwa mabondia wazuri na wenye mafanikio, na hii yote kwa sababu naamini kwamba ipo siku makampuni pamoja na serikali itatutolea macho zaidi na sisi kuweza kufika mbali. Kwa kikubwa zaidi tunahitaji support ya hali ya juu kuelekea katika mafanikio. Na ili boxing iendelee kuendelea zaidi, ningependa kuiomba serikali yetu itutengenezee arena ya kupigania. Kama tunavyoona kwenye mpira kuna uwanja, kwenye basketball kuna uwanja. Kuna sisi kwenye boxing serikali tutengenezee uwanja wa kupigania. Yeah. Na mashabiki wa boxing ningependa kuwaomba kwamba boxing ni mchezo kama michezo mingine na ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo niko naomba waendelee kusupport mchezo huu, na kweli sasa hivi watu wametoa ile zana ya zamani kwamba mchezo wa boxing ni mchezo wa kiuni, ilikuwepo lakini sasa hivi hakuna. Sasa hivi mpaka wazee, wamama, watu wanakuja wote kwenye boxing. Kwa hiyo niko naomba waendelee kusupport mchezo huu ili tuweze kufika mbali zaidi. Na kwa mabondia wenzangu ningependa kuambia kwamba mchezo huu ni hatari kiukweli, kwamba tumeitwa duniani na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwabudia yeye pekee. Hatujaitwa duniani kwa ajili ya kucheza ngumi wala kucheza mchezo wote. Kwa hiyo tufanye sana ibada, tumuombe sana Mwenyezi Mungu na tufanye sana mazoezi. Kwa hiyo naamini ukiwa na vitu kama hivyo kwenye moyo wako kwamba namuamini Mwenyezi Mungu na nafanya mazoezi, hata ukutane na Pacquiao hapo, ukutane na Mayweather au bondia yoyote yule ambaye mkali, ukiwa unafanya mazoezi na unamwamini Mwenyezi Mungu unafanya vizuri.